Bwana msanii Harmonize bwana, tunafahamu kwa sasa hivi yuko nchini South Africa, SA yuko kwenye shughuli zake ama kibiashara za kimuziki. Sasa siku ya hapo jana aliweza kupost picha tofauti tofauti akiwa ndani ya South Africa, na leo hii ameweza kushare video clip ikimuonesha yuko na msanii mkubwa sana kutokea Paris, South Africa, tukimfahamu kwa jina kama la Focalistic. Tunafahamu kwamba Focalistic ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana barani Afrika na pale nchini SA South Africa. Sasa Harmonize yuko pale akiendelea na projekti zake ambazo anaziandaa. Tunafahamu Harmonize siku kadhaa zilizopita aliweza kuahidi wale mashabiki zake ya kwamba atakuja na albamu yake, na tukaona akaweza kuweka kionjo cha wimbo akiwa na Yemi Alade. Kwa mdau pia tunamuona yuko South Africa na msanii Focalistic. Haya ni maandalizi ya ule ukamilishaji wa albamu yake ambayo tayari ameshatoa tangazo, ingawa Harmonize hakuweza kutoa title ama jina la albamu hiyo ambayo hivi karibuni ataitoa na mashabiki zake wakae mkao wa kula. Okay, kwa sasa hivi Harmonize ni kwamba amezidi kushtuka zile njia ambazo zinaweza kumfikisha yeye kwenye top chart ya wasanii wakubwa kabisa barani Afrika. Hatuna deni naye Harmonize kwa ndani ya mipaka ya Mama Samia hapa Tanzania. Kwa sasa hivi ameshtuka ni kwamba anatakiwa atoke ndani ya mipaka ya Tanzania na East Africa, avuke boda aende South Africa hata Nigeria. Ndio kitu ambacho anazidi kukifanya sasa hivi. Harmonize sasa hivi anataka aweke ile njia ambayo yeye itamrahisishia kazi zake kupenya kimataifa zaidi. Tumeona kwa msanii Diamondplatnumz amekuwa akihangaika sana nje na mipaka ya Tanzania akitafuta korabo nyingi sana. Sasa Harmonize finally naye ameshajua hizi mbinu ambazo baadhi ya wasanii kutoka hapa Tanzania especially Diamond anazitumia, naye sasa Harmonize tayari ameshafungua macho yake na masikio, sasa hivi yuko tayari kabisa kuingia kwenye lile soko la ushindani wa kimataifa. Ndio maana tunamuona akitoa korabo sasa hivi na msanii kama Yemi Alade yule kutoka Nigeria, na sasa hivi yuko zake SA Paris South Africa, yuko na Focalistic. Kuna kitu kinapikwa na aliweza kutusikilizisha ama kuweka kionjo cha wimbo wake kati yake yeye na Focalistic ni ya mapiano beat. Kwa hiyo tutegemee kwamba Harmonize featuring Focalistic atakuja na mapiano hapa mjini. Sasa ni kitu ambacho ni kizuri kwa Harmonize kwa sababu tayari naye sasa hivi anaonekana kuzifata zile njia za kimataifa ambazo zitamrahisisha wewe kupata jina kubwa na nominees, kupata jina kubwa na tuzo tofauti tofauti barani Afrika. Kuna session na comment hapo, unaweza ukaweka comment yako kuhusiana na huu mwenendo wa Harmonize kuonekana kuzamilia kabisa mziki wa kimataifa. Sasa hivi yuko South Africa na Focalistic, lakini tayari ana ngoma yake ambayo na Yemi Alade ambapo bado haijatoka, lakini pia tayari ameshawapromise mashabiki zake kwamba atakuja na albamu yake mpya kabisa. Kwenye session weka comment yako. Mimi naitwa Adi Mswati na hapa ni Fim Online, mpaka pale baadaye. Bye bye.